Mbunge wa Kajiado Kaskazini Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo ameongoza rasmi uzinduzi wa ujenzi wa maabara ya kisasa katika shule ya sekondari ya Embulbul, hatua ambayo ni muhimu katika kuinua viwango vya elimu ya sayansi katika eneo hilo, ambapo katika hafla hiyo mbunge huyo alikabidhi hundi ya shilingi milioni 1 kama mojawapo ya mchango wa kuanza rasmi ujenzi wa maabara hiyo.
To begin hiyo kazi nimekuletea check ya shilingi milioni 1. Mkimaliza process naongezea pesa zingine. Siku hizi pesa yangu hakuna mtu anakula. Na hakikisha mkimaliza naongezea, mkikaa naongezea. Si hapo ni sawa sawa? Ama wazazi mlikuwa mnataka nitoe yote? Si kwanza kazi ionekane? Hata contractor kwanza anajengaga, tukiona kazi iko sawa tunamli. So I have brought the first deposit to enable us do procurement.
Ngogoyo ameonyesha masikitiko yake makubwa kufuatia kifo cha kijana Albert Ojwang ambaye anadaiwa kuuawa na afisa wa polisi katika hali tatanishi, ambapo katika taarifa yake kwa vyombo vya habari mbunge Ngogoyo amekashifu vikali matumizi ya nguvu kupita kiasi na kusisitiza kuwa maisha ya kila Mkenya ni ya thamani sawa bila kujali mahali anapotoka au hali yake ya kijamii.
Can you imagine umesomesha mtoto ameenda secondary kama huyu, amemaliza, amechukua ka degree yake, na wewe ni mzazi. Baba ya yule kijana aliuliwa anaitwa Ojwang, alifanya kwa Kware Kilifi miaka 20. Hiyo miaka 20 alipomaliza hivi mtoto akamaliza university akaenda Oshago kupumzika. Na hakuwa na mtoto wapi? Sasa huyo mtoto wake akachukuliwa kwa nyumba, akapelekwa polisi. Dakika ya mwisho unaambiwa mtoto ameaga. Hiyo ni Kenya gani? That is shame on the president. Shame on him. Mimi kwa nchi zingine tofauti, kama ingekuwa wewe ndio kiongozi na mambo kama haya yafanyike, unaondoka kwa kiti. Kusema ukweli ni uchungu sana kwa mza. And why we are speaking like this, hatungependa ifanyikie mzazi mwingine asikie uchungu ya mtoto wake. Hata hawa walimu wametia bidii, umetayarisha mtoto ameenda university, amepita Pwani University, amekuja amekuwa mwalimu. Ako na mtoto wa miezi 2, mtoto hatajua baba. Bibi amekuwa mjane wa miaka 26. It's a big shame. Iwe kabila gani ama iwe nani, unyama ni kitu mbaya. Kama mbunge wenu mimi nimekataana na hayo maneno. Na ndio kwa maana sisi tutafanya kazi yetu.
Mbunge huyu amesema kuwa katika kipindi cha uongozi wake amefanikiwa kujenga madarasa ya kutosha katika shule nyingi za msingi ndani ya eneo bunge la Kajiado Kaskazini. Ngogoyo amesema kuwa elimu ni kipaumbele na kwamba hakuna mtoto anayepaswa kukosa nafasi ya kusoma kwa sababu ya uhaba wa miundombinu.
Na mimi niko na furaha kusema kwa kila primary school tumejenga madarasa ya kutosha, hakuna mtoto alisomea chini ya miti. Mliona ripoti ikitoka, kuna sehemu za nchi wabunge walikuwa wanapigwa kwamba hawakujenga madarasa. Kila primary school ambayo iko Kajiado North hakuna ile haikupata madarasa. Hapa Bulbul tulijenga 5, Kerarapon tulijenga 3, ukienda Ngong tulijenga madarasa 8, ikaenda hivyo mpaka shule inaitwa Arap Moi ndio ilipata madarasa mingi juu ilikuwa na watoto karibu 600 ambayo walikuwa na transition, so tuliwajengea madarasa 10.
Aidha, Ngogoyo amepongezwa na viongozi mbalimbali wa eneo hilo kwa juhudi zake za kuimarisha elimu.
Na nataka kumpongeza kwa sababu naona kazi inaongea, si ndio?
Na kumshukuru kwa kazi mzuri anafanyia ward na constituency at large. Ya mwisho hii ni ya mheshimiwa. Tunakushukuru mheshimiwa na tunakusii uendelee kusikiza ground ndiposa next time tuwe na maendeleo more than we are seeing today.
Mheshimiwa, endelea kufanyia watu kazi. Nataka niwapatie only 3 list ya kazi mheshimiwa amefanya. Ya kwanza, tulifungua maji pale Embulbul Primary last week. Makofi moja. Ya pili, tukafungua laboratory hapo hapo. Makofi ingine. Ya tatu, akapatiana 1 million ya kutengeneza nini? Septic tank. Makofi ingine.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Embulbul amekumbwa na lawama kutoka kwa kiongozi mmoja kwa madai ya kuagiza watoto wabebe maji kutoka nyumbani licha ya kwamba mbunge wa Kajiado Kaskazini alizindua rasmi huduma ya maji shuleni humo wiki chache zilizopita.
Leo acha nimshambulie mwalimu mkuu wa primary. Tafadhali nipatieni ruhusa. Sisi tumekula shida hapa. Mimi nimekuwa hapa. Mheshimiwa Ngogoyo, hii shule ilikuwa ni kama mzinga ya nyuki. Unaweza ingilia pale, unaweza ingilia pale, unaweza ingilia pale, unaweza ingilia hapa. Hata mwalimu wa juta alikuwa akisimama pale, hapati mtu hata mmoja, sababu hata dirisha ziko wazi, tunaweza ingilia kwa dirisha. Sasa hii tumepata mtu amekuja kutuletea nusura.
Mwalimu wewe mkuu, wewe nakuomba tafadhali, wacha watoto wetu wasome. Maji ni ya nini? Kwani ile maji, afadhali ile maji isiuzwe, ile maji afadhali isiuzwe, lakini tuwe watoto.
Kutoka shule ya upili ya Embulbul, jina langu ni Pereza Juma.